Baadhi ya maafisa wa serikali katika Wizara ya Elimu eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa wamelaumiwa kwa kuwanyima nafasi walimu waliokuwa wamepewa uhamisho kutoka makwao kurejea kwenye kaunti zao za nyumbani. Maafisa hao kutoka kaunti za Trans Nzoia, Uasin Gishu na Bungoma wanadaiwa kuitisha mlungula kutoka kwa walimu walioathirika ili kuwarejesha makwao licha ya serikali ya Kenya Kwanza kutupilia mbali mfumo wa kuhamisha walimu. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC ilipewa makataa ya kuwarejesha walimu wote waliokuwa wamepewa uhamisho huo.
Will also come with a very big population behind him. Wanakuja watasherehekea hiyo party.
Kwa siku ya leo na kuweka venue ikuwe Ortum hapa. Mimi kama MCA ya hapa nimefurahi sana.
Alafu unaona unasema kwamba watu wanapata equal masomo. Masomo atapataje? Walimu watatu wale wa TSC na watoto karibu 600.
West Pokot is understaffed. And we have our delocalized teachers in Trans Nzoia County and Uasin Gishu counties. Sisi kama chama cha walimu hatutaki maneno ya mparokano na Teacher Service Commission. Wacha hao walimu wakuje waingie katika county ya West Pokot. Even if those who are delocalized in West Pokot wakae na hao watu wengine wakae, still West Pokot is very much understaffed. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Teacher Service Commission, can you release those teachers?